Vigogo Chadema wadaiwa kukiuka amri ya mahakama, wafunguliwa kesi, Jambo TV imeripoti. Katika hali isiyotarajiwa, viongozi waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaweza kujikuta kwenye wakati mgumu baada ya uwepo wa taarifa zinazodai kuwa wamefunguliwa kesi nyingine ya jinai kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo ya Dar es Salaam, wakidaiwa kukiuka amri ya mahakama iliyotolewa Juni 10, 2025. Inatajwa kuwa amri inayodaiwa kukiuka inatokana na maamuzi ya mahakama ya maombi namba 8960/2025 ambayo msingi wake ni wa kesi ya madai na 8323/2025 iliyofunguliwa mahakamani hapo na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar Saidi Issa Mohamed, Maulida Anna Komu na Ahmed Rashid Hamisi dhidi ya bodi ya wadhamini na katibu mkuu wa Chadema, kesi iliyopo mbele ya Jaji Hamidu Mwanga. Taarifa ilizozipata Jambo TV kutoka kwenye vyanzo vyake vya kuaminika imeonyesha kuwa maombi hayo yamefunguliwa na waleta maombi kwenye kesi ya msingi ambao ni Saidi Issa Mohamed na wenzake wawili, ambapo vigogo wa Chadema wanaodaiwa kukiuka amri hiyo ni pamoja na John Wegesa Heche, makamu mwenyekiti Tanzania Bara, Amani Golugwa, naibu katibu mkuu Tanzania Bara, Godbless Lema, mjumbe wa kamati kuu, John Pambalu, mkurugenzi wa organization, na Boniface Jacob, mwenyekiti kanda ya Pwani na mjumbe kamati kuu. Wengine ni Pamela Maasa, katibu mkuu BAWACHA, Hamad Musa Yusuf, mkuu wa idara ya habari na uenezi Zanzibar, Gervas Lyenda, mkuu wa idara ya habari, John John Mnyika, katibu mkuu bodi ya dhamini na katibu mkuu wa Chadema. Kesi hiyo itakuwa ni ya pili kufunguliwa kwa vigogo wa Chadema. Kesi ya kwanza kama hiyo ilitupiliwa mbali baada ya mahakama kupitia Jaji Awamu Mbagwa aliyekuwa anasikiliza kukabiliana na hoja za upande wa utetezi kuwa waleta maombi walifungua kesi nje ya muda uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Jambo TV imeripoti kwamba vigogo Chadema wadaiwa kukiuka amri ya mahakama wafunguliwa kesi katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo kanda ya Dar es Salaam. Endelea kutufuatilia kwa taarifa nyingi zaidi.